Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Amma badu, basi kama tulivyozungumza katika YouTube yetu iliyopita, tulizungumza kwa kusema kwamba ubepari ni unyama, ubepari ni unyama. Na kwa nini unakuwa unyama? Sababu ya ubepari kuwa unyama, maanake ile haki ile wao mabepari ndio wanafanya batili, na wanaamini hivyo, na wanawaaminisha watu hivyo, na wanataka wawaaminishe watu kwamba ile haki ni batili, na ile batili ambayo ndio wanaotaka kuitetea wao na iwafikishe pale katika makusudio, ile batili wao wanasema ndio haki. Kama hivi mnavyoona leo Waisraeli, NATO, pala na wenzake hawa Marekani, wao wanaona haki kwamba ile haki ya Wapalestina ndani ya nchi yao, wao wanaona kwamba ni batili, hawana haki, haki ni ya kwao. Na hata kama ndani ya nyoyo zao wanajua kabisa, sio kwamba hawajui, wanajua kwamba hili tunalolifanya ni batili, ni baya, lakini kwa sababu wana makusudio yao ya dhulma na hawawezi wakafanikiwa katika makusudio yao hayo ya dhulma mpaka ile haki waifanye batili na batili waifanye haki. Kwa hivyo haya ni mambo yashatokea sana katika dunia, lakini watu wanaotaka kufanikiwa, wanaotaka katika haki zao wapate haki zao, waiangushe batili, hawa watu wanatakiwa wawe na sifa zifuatazo. Kwanza, wawe na subira ya kutosha, wawe na subira ya kutosha. Pili, waelewe kwamba hii haki sio kwamba hii haki itapatikana kama vile manake mtu anayepelekewa chai ndani ya kisahani, haiwi hivyo, ndani ya kikombe, haiwi hivyo haki, kwa sababu batili inasimamiwa na watu mara nyingi wenye nguvu sana, wenye hila sana, na hawataki kubadilika, hawataki kubadilika, kwa sababu wakibadilika tu ile haki ambayo iliyoko kwa upande wenyewe wa haki yao, basi itabidi wawape. Na hii sio sasa hivi tu, hii sio sasa hivi tu, hii sio sasa hivi. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume walipotaka kuisimamisha haki ya Uislamu, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa kazi kubwa, tena ilikuwa kazi ngumu, na ilikuwa kazi ilihitajia subira kubwa. Na maswahaba radhiallahu anhum wao walisubiri sana na walikuwa imara sana mpaka ikafika hatua, lakini kwa sababu yale mambo kila wakiyatizama nguvu inaowakabili wao ni kubwa, kwa hivyo na wao nguvu yao ni ndogo, kwa hivyo nguvu yao ni ndogo, wanapambana na nguvu kubwa. Hapo ikawa sasa wanapambana na wakati mwingine kama shetani anawaingia hivi ibilisi, wanaona hivi kweli sie tutashinda? Hivi kweli tutaisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu katika hatua kama hii, katika hatua kama hii? Mpaka mwisho wakabidi waulize, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, mata nasrullah, Mwenyezi Mungu, tunapambana, wenzetu wanakufa, wengine wanaingia ndani ya matatizo mbalimbali, lakini upenyo wa kufanikisha sisi jambo letu hatuuoni. Mata nasrullah, wanauliza, wanamwambia Mtume, hebu tuulizie au tupatie habari, nasra ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Hivi sisi tunaweza tukashinda uchache huu tulionao, nguvu hizi tulizonazo, nguvu za adui tunayepambana naye asiyetaka haki na akasimama kiushupavu, kweli itakuja wakati tutashinda? Mwenyezi Mungu akajibu, mata nasr, inna nasrallahi karib. Waambie Muhammad, waambie wafuasi wako, inna nasrallahi karib, hakika ya nusura ya Mwenyezi Mungu ipo karibu, wala wasiwe na wasiwasi, ushindi utakuwa wao tu. Haya leo ndiyo yanayotokea kwa Palestina, ndiyo yanayotokea katika Palestina. Wengi tulikuwa tunahisi kwamba Palestina iko mbali na kupata ushindi. Palestina, maadui Marekani, NATO, na wote Marekani, Ufaransa na wengine wenye nguvu kubwa tu, wenye nguvu kubwa tu. Lakini hawa watu wa Palestina walikuwa wachache, nguvu zao ndogo, lakini inna nasrullahi karib.
Inaonyesha kwamba sasa hivi nusura ya Wapalestina kila mmoja anajua sasa na anaona kila mwenye akili kwamba inna nasrallahi karib, nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu na Wapalestina. Kwa nini tunasema hivyo? Netanyahu huyu ni bepari mkubwa na hataki haki, na hata kama tumeona sisi wenyewe, hata kama watu wake raia zake wanamwambia kwamba hapana bwana, sasa hapa ushindi haupo tena, na tunaona kwamba tunaumia, watu wetu wanaumia, na njia iliyopatikana sasa hivi ya kusema watu wazungumze, wakishazungumza haki itendeke na watu wetu wasalimike na vita. Lakini Netanyahu na gurupu lake wote wamekaa kwenye batili. Ile batili wao wanaona haki na haki wanaona batili, hawakubali. Netanyahu leo amekuwa katika ulimwengu huu ni kama paka, na wale Waisraeli wale watu wake tayari ameshageuza panya. Walianza kuingia ndani ya mashimo na kuishi ndani ya mashimo na wakasubiri, lakini sasa pamoja na kuingia ndani ya mashimo, sasa mauti na matatizo yanajia huko huko. Kwa hivyo panya sasa, hawa mapanya wa Israeli, Netanyahu paka sasa, Waisraeli wameamka na wanamwambia Netanyahu kwamba hapana, hatuoni kwamba wewe utatupa mafanikio. Na wao walitaka vile vile, walikuwa upande wa Netanyahu kumsaidia ili ile batili itoke katika mikono ya watu wa haki iingie kwao. Lakini kila walivyotizama sasa hivi mpaka wamelala ndani ya mashimo, mpaka yani ni paka kamili, ni paka kamili. Netanyahu bado yuko katika msimamo wake ule ule, anataka aipindue haki ili muradi aitawale Palestina iwe yake yeye. Na dhamiri ndio kasema kabisa tuwamalize wa Palestina wote, kwa sababu wa Palestina kama hawakumalizika ile nchi ataipataje na ina wenyewe. Kwa hivyo programu yao ni kuimaliza Palestina yote. Wakishaimaliza Palestina, halafu sasa wao wakae pale wachume, wachukue zile mali za pale, mafuta, dizeli na mambo mengine, wao iwe nchi yao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yale aliyoyafanya wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam shida imeshakuwa kubwa, lakini Allah akamwambia inna nasrallahi karib, hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na sasa hivi tunaona wazi wazi, tunaona wazi wazi ukaidi aliyofanya Netanyahu kwa kutaka kuchukua ardhi ya watu. Huu ukaidi sasa unakataliwa mpaka na watu wake, kwa sababu watu wake pia washajua kwamba dalili ya ushindi haipo tena. Kwa hivyo wanaona tukimkubalia huyu sisi kwa kusema kweli atatumaliza, tutamalizika kwenye mashimo humu tulimo, na lile tunalolitaka ya kuitawala wa Palestine pia hilo halitopatikana. Kwa hivyo tunaona sasa wanaandamana Mayahudi dunia nzima, wako Tel Aviv kule washaandamana, wanamwambia kiongozi wao huyo dhalimu Netanyahu, wanamwambia hatuyawezi tena maisha ya upanya sisi kukaa ndani ya mashimo, hatuwezi sisi sasa kuvumilia watu wetu wanauliwa. Wewe unasema utawatoa, lakini kila tukitizama wanauliwa tu, wanakufa. Wewe unakuja kutuonesha maiti hii, sasa hatukubali tena. Kwa hivyo sasa tayari washakataa. Waisraeli washakataa sasa, na washamkatalia Netanyahu na genge lake la madhalimu washamkatalia, na kwamba sasa inakuja ile ya Mwenyezi Mungu iliyotokea mpaka Waislamu wakaulizana mata nasrullahi. Leo tayari tunaiona wazi wazi inakuja kwa Wapalestina, kama vile walivyokuwa wakiuliza nusra tutapata lini sisi? Zaidi ya miaka 40, zaidi ya miaka 70 sisi tunapambana tu, mata nasrullahi ya Allah. Basi Allah alishawajibu sasa, hatua tuliofika sasa, yani Allah ametoa jawabu, inna nasrullahi karibu, nusura ya Wapalestina sasa ipo karibu, na tunatarajia udhalimu wa Netanyahu naye ataanguka tu, kwa sababu maandamano yameshakuwa, na tulisema hapo nyuma, hawa hawawezi kuwa na subira kama ya Palestina, hawawezi. Utakuwa vipi na subira na mali unaogombania si yako? Wapalestina wamepata subira kwa sababu ile ardhi wanayogombania ni yao, hawana pengine pa kwenda, hawana pa kukimbilia. Kwa hivyo lazima walete subira mpaka nchi yao waipate. Lakini Mayahudi sio nchi yao, wana sehemu yao pale, wanataka kuiba, wanataka kuchukua kwa nguvu. Kwa hivyo sasa hivi na wao tayari Matatizo yameshaingia na tunatarajia ikiwa Netanyahu ataleta ukaidi, yaani Wayahudi sasa waendelee kuwa na maisha ya kipanya, wawe wachukuliwe kidogo kidogo, kwa sababu yale mateka ameshaambiwa sasa, wameshatamka wa Palestina kama ikiwa atavamia. Tizama mambo yalipofikia. Inna nasrullahi karib, hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Walifikiria kwamba na Netanyahu hii ndio ilikuwa fikira yake, kwa sababu hawawaui, basi sisi tutapambana hivyo hivyo mpaka tutawafika wao, tutawaua, tuchukue mateka wetu. Lakini sasa wameshasema na ipo na ndio watakavyofanya. Kwa kusema kweli, wameshasema ikiwa Israeli itaingia jeshi lake, itaingiza jeshi lake mpaka kuwakabili hawa waliotekwa, Wayahudi waliotekwa, basi moja kwa moja Netanyahu asifikirie kama atawapata wazima, tutawamaliza wao kwanza. Kwa ile nia iliyokuwepo na ile fikra iliyokuwepo imekatika sasa, imekatika. Na Waisraeli wanajua kabisa kwamba hawa hatuwezi tukawapata. Tukimuendekeza Netanyahu mpaka huyo atatumaliza sisi, na alafu itakuwa tumepata hasara tu, na uwezekano kupata hii nchi ya Wapalestina tuichukue sisi, sasa uwezekano huu haupo. Inna nasrullahi karibu, hakika nusura ya Wapalestina sasa ipo karibu. Tunashuhudia maandamano, tunashuhudia vurugu inayofanyikana sasa Israeli. Watu hawataki vita na wanalazimisha kwamba lazima Netanyahu akae na Wapalestina. Tayari mkataba ule ulioambiwa ule, ambao mkataba ule ndio utawapa Palestina nchi yao, ndio itawapa ushindi katika nchi yao, mkataba ule ambao waliukataa na Waisraeli wakamuunga mkono Netanyahu, lakini wanajua sasa na salama yao haiwezi kupatikana tena, ila salama itapatikana watakapokubaliana na Wapalestina. Inna nasrullahi karibu. Tunaona wazi wazi kwamba sasa Palestina inaingia katika muhula mpya, inaingia katika mfumo mpya, na mfumo huu tunaona wazi wazi kwamba Wapalestina watapata nchi yao, kwa sababu na wakikataa ikiwa watamwacha Netanyahu afanye atakavyo, madhara yatakuja makubwa sana kwa Wapalestina, madhara yatakuja makubwa sana kwa NATO, kwa sababu msaada wote walioutoa sasa, wale waliopewa msaada kwa mategemeo kwamba watashinda, wataichukua Palestina, wale waliopewa msaada sasa wanaukataa msaada. Wameshaona kwamba nini umuhimu wa amani, wanataka amani sasa wawapate watu wao. Kwa hivyo tunasema, na haya sio hapa tu, yameshatokea sehemu nyingi, yameshatokea sehemu nyingi. Lakini kama tulivyosema, tunamalizia, ubepari ni unyama. Marekani, NATO na wenzake wote na hawa genge la Netanyahu, hawa wote walikuwa kitu kimoja, na walikuwa sasa kitakacholeta inshallah kwa ufalme wake amani na ushindi juu ya Palestina ni ile kwamba wao pamoja na mabepari wamekaa pamoja, bado wako tayari waue tu mpaka hii nchi waichukue wao Palestina. Lakini wale wanaotaka waliokuwa wakiunga mkono wafuasi wao wote sasa hawakubali tena, wanataka watu wao na wanataka amani. Kwa hivyo tunasema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mata nasrullahi, watu wanaopenda haki waliuliza lini tunapata nusura? Allah akajibu inna nasrullahi karib, hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na sisi sasa tunaona wazi wazi kwamba nusura ya Palestina ipo karibu, na ile dhulma walioifanya kina Netanyahu, wakaifanya Marekani, wakaifanya NATO, sasa hivi inshallah kwa ufalme wake Allah inaanguka. Kwa haya tunayosema, na tunaona wazi wazi kwamba Palestina sasa watakuwa mabwana katika nchi yao. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.